Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya matukio ya kimichezo ambayo yalishawahi kushika vichwa vingi vya habari, hususan kwa wale watu ambao wamekuwa wanafuatilia swala zima la michezo nchini Tanzania, ni kesi iliyokuwepo kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huku dai kubwa likiwa linaelezwa ya kwamba mchezaji huyo alisaini mkataba na klabu ya Simba huku akiwa bado ana mkataba na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Yani ilikuwa iko hivi: mchezaji Bernard Morrison alikuwa mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini ghafla akasajiliwa na klabu ya Simba, na hivyo Yanga wakadai ya kwamba Bernard Morrison alikuwa na mkataba mwingine ambao ulikuwa haujaisha, na hivyo ikaonekana ya kwamba Bernard Morrison alisaini mkataba na timu mbili, huku mchezaji huyo pamoja na wakili wake wakidai ya kwamba mkataba aliosaini na klabu ya Yanga ulikuwa umekwisha kumalizika, na hivyo alikuwa ni halali kuendelea kusaini mkataba na klabu nyingine yoyote. Na hivyo dai hilo lilifikishwa kunako mahakama ya michezo barani Afrika, The Court of Arbitration for Sports maarufu kama CAS, na mara baada ya dai hilo kupigwa kalenda tarehe baada ya tarehe, hatimaye CAS wametoa majibu rasmi na kufunga rasmi jalada hilo, huku likitupilia mbali dai la klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambao walikuwa wakidai ya kwamba Bernard Morrison ana mkataba na klabu hiyo, huku dai hilo likionyesha dhahiri ya kwamba mchezaji Bernard Morrison alikuwa amekwisha kumalizana na klabu ya Yanga na hivyo alikuwa sawa kusaini mkataba na klabu ya Simba. Lakini mara baada ya CAS kutoa taarifa hiyo, tumemtafuta mwanasheria ambaye yeye alifuatilia kwa umakini kabisa dai hili na hapa anafafanua kisheria. Je, mara baada ya majibu haya kuna mtu yeyote anatakiwa kumlipa mwenzake? Yani inamaanisha hivi, mara baada ya CAS kutupilia mbali dai hili la kwamba Bernard Morrison alikuwa hana mkataba mwingine na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, je, Bernard Morrison atatakiwa kuilipa klabu ya Yanga? Je, klabu ya Yanga itatakiwa kumlipa Bernard Morrison? Sasa kisheria kabisa tumemtafuta mwanasheria huyu hapa, analichambua swala zima hili na kueleza kisheria, je, sakata hili limekaa vipi?
Taarifa iliyotoka tunaita ni summary ya kile ambacho kimeamuriwa, yani ni decision yenyewe, lakini CAS hawajatoa reasoning, sababu za kufikia kwenye maamuzi hayo, na nadhani hiyo itatoka Ijumaa ya wiki hii na wataiweka kwenye mtandao wao. Kila Ijumaa wanaweka maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba kwa sasa hivi walichokifanya ni kutoa tu maamuzi. Kwenye maamuzi kuna decision, alafu kuna reason for decision. Kuna maamuzi alafu na sababu za maamuzi. Kwa hiyo sababu za maamuzi zile zitapatikana Ijumaa kwenye mitandao yao watakapokuwa wameiweka. Lakini reasonably ukitazama namna ambavyo shauri lilivyokuwa limekaa, kulikuwa kuna ubishani wa kama Morrison alisaini mkataba. Mkataba wa awali ulivyoisha wenyewe hauna ubishani. Ubishani upo kwenye mkataba, extension ya mkataba ule, je, ulisainiwa au haukusainiwa? Na wakawa na dai fidia kutokana na uvunjwaji wa mkataba ule. Lakini nadhani maamuzi ya CAS yanaonyesha kwamba mkataba wa pili haukusainiwa na Morrison, na hivyo wamekubaliana na maamuzi yaliyotoka awali ambayo yalitolewa na TFF. Kwa hiyo hiyo ndio summary ya maamuzi yao, lakini sasa ni nini wameconsider ndani ya maamuzi yao utakuja kuyapata hiyo siku ya Ijumaa watakapotoa nani reason of judgment.
Naam, na ukiangalia katika release ambayo wameitoa, kuna mahala ambapo Young Africans watalazimika kumlipa chochote Bernard Morrison.
Kwa maamuzi ambayo yametoka, ambayo yatokana na ile release ambayo summary imetolewa, rufaa ya Yanga imefutwa kabisa, na kwa hiyo Yanga hawana dai lolote dhidi ya Morrison. Na rufaa ile ilivyofutwa kulikuwa kwa sababu Morrison hakuwa na counter claim, hakuwa na madai dhidi ya Yanga zaidi ya kusema tu kwamba yeye ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo hakuna dai lolote ambalo Morrison atataka kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo CAS hawajatoa maelekezo hayo. Kwa hiyo ina maana kwamba kila mtu amebaki katika status yake ambaye aliyokuwa nayo.
Maana kumekuwa kuna taarifa mtandaoni kwamba Young Africans watalazimika kumlipa Bernard Morrison.
Hiyo taarifa haipo Kwenye maamuzi ya CAS. Ukitazama maamuzi ya CAS, wao walichokifanya ni kufuta tu shauri lile, na katika kufuta shauri lile hakuna maelekezo kwamba Yanga imlipe Morrison aidha gharama za uendeshaji wa shauri au fidia kutokana na taarifa kwamba walikuwa wamesaini mkataba mwingine. Kwa hiyo suala kwamba kuna malipo yanatakiwa yafanyike hayapo kwenye maamuzi ya CAS, na kwa bahati nzuri ni kwamba reasoning for decision haijatoka bado. Nafikiri itakuwa katika hatua za mwisho za typing na nini, na Ijumaa itakuwa uploaded kwenye mtandao, na nadhani tutaiona na kila mtu ataona kwamba ni nini imefikia, maamuzi yaliyofikiwa yalikuwa ni kwa sababu gani, lakini hakuna amri ya malipo yoyote ya fedha yaliyotolewa.
Na huu ni uamuzi wa mwisho na Young Africans hawatakuwa na nafasi ya kukata rufaa yoyote ile bila shaka.
Kwa mujibu wa kanuni za CAS, maamuzi ya CAS yanakuwa ni ya mwisho, hakuna sehemu nyingine tena ya rufaa. Kwa hiyo hilo swala linakuwa limeishia hapo.
Lakini pia tumemtafuta mmoja kati ya viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na huyu si mwingine bali ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Fredrick Lugano Mwakalebela. Wao kama klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika wamepokeaje majibu ya CAS? Lakini je, wana neno lipi la kusema mara baada ya kupata majibu hayo kutoka huko CAS? Huyo hapa Fredrick Lugano Mwakalebela.
Hatuna la kusema, FIFA imeamua, imeamua. Sio tunasema nini, kwa sababu kama kaza hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana ya maamuzi ambayo ni TFF wenyewe walisema kwamba mkataba upo na una mapungufu. Wale wengine wanasema mkataba hakuna. Sasa tumemaliza hiyo kazi, hana mchango wote kwenye klabu ya Yanga Afrika tangu amehama. Tutasema nini? Sisi tunataka tutengeneze heshima, basi ameshinda, ameshinda, hatuna la kusema.
Mmepata funzo gani sasa kwa hili la Bernard Morrison?
Hakuna funzo lolote ndugu yangu. Sisi kama Yanga tutakuwa tunaenda kupigania haki ya Yanga. Watanzania wote mnajua, vyombo vya habari mnajua, alikuwa na mkataba na Yanga na FIFA wameamua kwamba hana mkataba wa Yanga, basi amekwisha, hakuna cha kusema zaidi.
Mbona kinyonge sana Mwakalebela?
Ndugu yangu, mimi sina kinyonge chochote, sina unyonge wowote, kwa sababu Yanga tunafanya vizuri na focus yetu kubwa ni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu.
Nam ni makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Fredrick Lamek Lugano Mwakalebela akisema hawana kinyongo chochote na hawana lolote la kuzungumza baada ya maamuzi hayo. Ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans wamegonga mwamba ama wameula wachuya.
Ebana, shukrani zangu za dhati zikwende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section kuhusiana na sakata zima la mchezaji Bernard Morrison na klabu yake ya zamani, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Ebana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.